Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, popote pale unaponitazama, karibu katika chaneli yetu ya Nguvu ya Maono. Kwa siku ya leo tunataka tukaangalie, cha kwanza unapenda utambue wewe haukuja duniani kwa bahati mbaya. Somo letu, wewe haukuja duniani kwa bahati mbaya au haukuzaliwa kwa bahati mbaya. Watu wengi wamekuwa wakimnung'unikia Mungu kwa mazingira na hali wanazopita, wamekuwa wakiona Mungu kuwa amewacha. Hapana, lakini nataka kuambia wewe umekuja duniani kuna kusudi maalum. Haukuja duniani tu kuzurura, haukuja duniani tu wewe kufuatilia season, haukuja duniani tu wewe kuishi kwa kula bata. Hapana, ila kuna kusudi maalum ambalo unatakiwa ulifanye. Lakini kabla yote, nataka unukuu mambo muhimu ya kunukuu juu ya kusudi ulilolibeba. Jambo la kwanza, tambua wenyeji wako sio wa dunia hii, bali wenyeji wako ni wa mbinguni. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 16 imeandikwa, Yohana 17 mstari wa 16 imeandikwa, wao si wa ulimwengu huu kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Unaona, haya ni maneno ya Yesu, anasema wao ambao ni wewe unanitazama si wa ulimwengu huu kama Yesu alivyo ambavyo si wa ulimwengu huu. Hata Yesu alikuwa ametambua kuna kusudi ambalo amekuja kulifanya duniani, na alipomaliza aliondoka. Ukiangalia tena kwenye kitabu cha, ukiangalia kuna watumishi mbalimbali ambao wamewahi kufanya, walikuja wametimiza kusudi la Mungu na Mungu aliwatumia kwa namna ya ajabu sana. Ukimwangalia Daudi alifanya shauri la Mungu, alivyomaliza kazi ya Mungu alirudi kwao. Ukimwangalia Ibrahimu alifanya kazi ya Mungu, alipomaliza ile kazi ya Mungu alirudi kwao. Lakini nataka nikwambie, wenyeji wako wewe si wa dunia hii. Duniani hapa umekuja kwa kusudi maalum. Wewe sio bahati mbaya. Wewe hata kama umezaliwa kwenye mazingira yakoje, mazingira duni, lakini wewe sio wa bahati mbaya, ila kuna kusudi la Mungu ambalo unatakiwa ulifanye. Je, ni mambo gani au namna gani unaweza ukaishi kwa kulitimiza kusudi la Mungu? Tunaenda kuangalia, je, ni namna gani sasa unaweza ukaishi kwa kulitimiza kusudi la Mungu? Jambo la kwanza, ili uweze kulitimiza kusudi la Mungu ambalo umezaliwa nalo, jambo la kwanza ni kuenenda kwa Roho. Kuenenda kwa Roho. Ukijua kuenenda kwa Roho maana yake ni kuishi kwa kulifuata neno la Mungu linasemaje, ni kuenenda katika njia za Mungu. Mungu anasema uweje. Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa Wagalatia 5 mstari wa 16 hadi 17, utaona Mungu anasema enendeni kwa Roho wala hamtaweza kuzitimiza tamaa za mwili, kwa sababu mwili hushindana na Roho. Watu wengi kabisa wameshindwa kutimiza kusudi la Mungu kwa sababu gani? Wamewekeza kwenye miili yao. Watu wengi wameshindwa kutimiza kusudi la Mungu ambao wametoka nalo mbinguni kwa sababu gani? Wamewekeza kwenye mwili. Ni hatari sana ukaishi kwa kufuata namna ya dunia, namna ya mwili huu, kuenda sawa sana namna ya mwili huu. Lakini ili uweze kufikisha ukaishi kwa kulitimiza lile kusudi la Mungu alilokuumbia, jambo la kwanza kabisa ambalo unapenda ulifahamu, kuishi kwa kuenenda kwa Roho. Watu, ukiwekeza kwenye Roho ni rahisi ukaliishi ile kusudi la Mungu. Ukiwekeza kwenye Roho ni rahisi ukatembea kwenye njia za Mungu, ni rahisi ukafanikiwa kwenye kila jambo. Ndio maana sasa ukisoma kwenye Biblia, Eva aliwekeza kwenye mwili, na ndio maana alienenda kwenye mwili, ndio maana hakuweza kuishi kwenye kusudi la Mungu ipasavyo. Kwa hiyo ili wewe ndugu mtazamaji, popote unapotazama, uweze kuishi kwenye kusudi la Mungu, unapaswa kuenenda kwa Roho. Wekeza kwenye mambo ya Roho. Ukiwekeza kwenye mambo ya Roho ni rahisi ukamshinda shetani. Ukiwekeza kwenye mambo ya Roho ni rahisi ukafanikiwa popote unapokwenda, yaani rahisi kabisa ukafanikiwa ukiwekeza kwenye Roho. Ndio maana shetani alimshinda Eva kwa sababu Eva alikuwa amewekeza kwenye mwili, akaenda direct kwenye tunda, akamwambia Eva eti Mungu nikamwambia msile tunda hili. Kwa sababu gani shetani alienda moja kwa moja? Alienda kwa sababu alijua Eva bwana amewekeza kwenye mwili, anapenda masuala ya kula kula sana. Kwa hiyo hata wewe unanisikiliza, ukitaka ufanikiwe, jambo la msingi wekeza kwenye Roho, usiwekeze kwenye mwili. Watu wengi wanadhani duniani wamekuja kula bata, wanadharau, wanaacha kuenenda kwa Roho, ndio maana wanashindwa, wanaishi maisha ya majuto. Ila wewe ukitaka usiishi maisha ya majuto, jambo la msingi ni kuenenda kwa Roho. Ukisoma Mathayo 4 mstari wa 4, unaona ni maneno ya Yesu Kristo anasema, naye Yesu akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo unaona hata Yesu Kristo yeye alikuwa anaishi Alikuwa anaishi kwa kuenenda kwa Roho. Alikuwa ameinvest, alikuwa ametumia muda wake mwingi sana kuwekeza kwa kuenenda kwa Roho. Haya ni maneno anayejibizana na Shetani. Anamwambia Shetani, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu. Shetani alizani alitaka kutumia njia aliyokuitumia kwa Eva kwenda direct kwenye chakula, lakini Yesu Kristo akawa amewekeza kwenye Roho. Ndio maana akamwambia imeandikwa mtu hataishi tu kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo ili ufanikiwe ni lazima uwekeze kwenye Roho, wekeza kwenye mambo ya kimungu. Pia Yesu alijazwa, Yesu Kristo alipotoka kwenye maombi, ukiendelea ukisoma pale kwenye Mathayo 19 mstari wa 23 na Mathayo 19 mstari wa 23, Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambia ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa nini Yesu alikuwa anaongea maneno kama haya? Alikuwa anaongelea wale watu ambao wanaishi wameinvesti kwenye mambo ya kimwili, sio mambo ya kimungu. Akasema itakuwa shida kwa wao kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Wenyewe wamewekeza kwenye mambo ya kimwili, wamewekeza kwenye mambo ya kidunia. Lakini ili ufanikiwe, wekeza kwenye mambo ya rohoni. Ukiwekeza kwenye mambo ya rohoni, utafanikiwa katika jina la Yesu. Ukisoma pia katika Luka 14 mstari wa Luka 4 mstari wa 14, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote, zikaenea katika nchi zote za kando kando. Kwa hiyo unaona hata Yesu Kristo alienenda kwa Roho. Alivyoenenda kwa Roho, habari zake zikaenea. Manake ilikuwa inamsaidia aweze kusudi lile la Mungu alilolibeba liweze kutimia. Je, tutaka kuangalia, je, ni mambo gani yatakusaidia ili uweze kuenenda kwa Roho? Ni mambo gani au vitu gani vitakusaidia ili uweze kuenenda kwa Roho? Jambo la kwanza, kuwa msomaji wa neno la Mungu. Kuwa msomaji wa neno la Mungu na uweke kwenye moyo wako lile neno la Mungu unalolisoma. Ukisoma katika Mithali 4 mstari wa 20, Mithali 4 mstari wa 23, neno la Mungu linasema linda moyo wako kuliko yote yalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa hiyo ukilinda moyo wako, linda moyo wako kuliko yote yalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Neno la Mungu litakuwa likae kwenye moyo wako. Ukiliweka neno la Mungu kwenye moyo wako, lazima utaenenda kwa Roho, kwa sababu utakuwa unaishi kwa kulifuata wewe. Pia ukisoma katika Zaburi 119 mstari wa 11, imeandikwa moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Neno liweke kwenye moyo, maana yake ndo unawekeza. Ukisoma pia katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7, inasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni neno lolote mtakalo nami nitalifanya. Kumbe lazima neno la Mungu likae kwenye moyo wako. Ukiweza kufanikiwa, ukitaka kufanikiwa kuenenda katika Roho, wekeza neno la Mungu, soma neno la Mungu na uliweke kwenye moyo wako. Jambo lingine ambalo litakusaidia ili uweze kulitimiza kusudi la Mungu, jambo lingine, penda kujifunza neno la Mungu kutoka kwa watumishi wa Mungu mbalimbali na kuwa mwombaji. Penda kujifunza neno la Mungu kwa watumishi mbalimbali na kuwa mwombaji. Ukisoma katika Mithali 18 mstari wa 15, Biblia inasema moyo wenye busara hupata maarifa na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Kwa hiyo ili ufanikiwe, cha kwanza penda kujifunza neno la Mungu kwa watumishi wa Mungu mbalimbali. Ukisoma Mithali pia, ukisoma katika kitabu cha Mithali 8 mstari wa 17, imeandikwa na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kumtafuta Mungu, utamtafutaje Mungu kwa bidii? Anza kujifunza neno la Mungu kwa bidii. Anza kujifunza kwa watumishi mbalimbali. Anza kujifunza, ndivyo utavyojua, ndivyo utakavyompata. Utashangaa Mungu atazidi kuonekana juu yako, atazidi kuonekana juu ya maisha yako na atakusaidia. Kwa hiyo mimi ni maombi yangu sana, Mungu akusaidie utimize kusudi la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akusaidie ufike mbali. Mungu akusaidie utimize kusudi la Mungu, utembee katika njia za Mungu. Napenda kushukuru sana ndugu mtazamaji popote pale ulipo kwa kutumia muda wako kujifunza neno la Mungu. Asante sana, ila napenda kukumbusha usisahau kusubscribe na kubonyeza kitufe cha kengele. Mungu akubariki. Amen.